Nauliza kwa heshima sana, rais wetu ametuonyesha ya kwamba nchi yetu ni yetu sisi wote, eneo zote, profession zote. Madaktari wetu ni madada zetu, ni kaka zetu. Mimi nikisimama hapa ni vizuri niseme kama serikali ya rais wetu His Excellency William Ruto, we respect our doctors and we respect all the professions in the health sector. In fact, without a doctor and without professionals in the health sector, our hospitals are just mere buildings. They are the people who make our hospitals hospitals. Tunawapea heshima ya juu zaidi. Lakini ni vizuri niseme kama chairman wa budget, saa zingine nakaa na president wetu na namhurumia. Namhurumia kwa nini? Hapa kuna madaktari wetu ambao tunawapenda, ambao wanaitisha haki yao na ni vizuri, lakini mkumbuke ya kwamba pesa ya nchi ni ile ile, na mnajua hivi karibuni tuliweza kuajiri walimu wengi sana. Saa hizi tumeajiri walimu 56,000 na tumeweka pesa katika hii budget tunatengeneza, ambayo wale walimu wameajiriwa kama interns, wale wa kwanza 26,000, tumeweka pesa katika budget ambayo tunasoma June ya kuwapea kazi permanent and pensionable. Tumepea pia TSC pesa ingine ya kuajiri walimu wengine wapya 20,000. Katika maneno ya afya tumeweka fedha katika serikali kuu na pia katika county governments. What am I trying to say na hiyo maneno yote? Katika hiyo tu fedha ya nchi ndio rais anatoa fedha ya kutupea fertilizer ambayo imesaidia sana katika kustabilize maneno ya chakula. Katika hiyo fedha ndio tunatoa fedha ya kukamilisha zile miradi zote za barabara zimekwama. Katika tu ile fedha ndio tunatoa fedha ya kujenga housing project ya kuajiri vijana wa Kenya. Mimi nauliza kwa heshima sana, nyinyi madada zetu na kaka zetu, our doctors, our health professionals, sisi tunatambua kazi yenu, lakini nauliza kwa heshima sana, nauliza kwa heshima sana kama chairman wa budget ambayo naona katika vile pesa ya nchi inatumika. Tafadhali, our doctors, nyinyi ni kaka zetu, nyinyi ni dada zetu, tunauliza kwa heshima mrudi kwa kazi. Lakini pia mkirudi kwa kazi, tunauliza pia kukuwe na kikao mwafaka, a very deliberate dialogue. Tuongee pia na madaktari wetu, kwa sababu sio heshima tunawakosea, tunasema warudi katika kazi. Ni vile vile nimeeleza hapa, wale watu tunapea kazi kama walimu tumepea, pia ni dada ni kaka ya sisi wote kama Wakenya. Kama ni ile fertilizer tunapeana, ni ya wazazi, ni ya madada na kaka za hawa tu madaktari wetu ambao pia ni ndugu zetu na dada zetu. Zile barabara tunajenga zinasaidia Wakenya wote, hata madaktari wetu wakiwepo. I am requesting our doctors, tafadhali, kwa niaba ya Wakenya turudi kazini, na serikali pia ikae katika kikao kama vile rais amesema, tukijua ya kwamba the resources of our country are limited. Pale tunatoa ni kwa watu wa Kenya. Ile kodi wa Kenya wanatoa ndio tu tunalipa kila mtu mwingine ambao wanatumikia wananchi wetu. Lakini tunatambua kazi ambayo madaktari wanafanya, na mimi najua as our economy improves, the welfare of our doctors will also improve. As our economy improves, also the terms of our doctors and all the servants of the people of Kenya will also improve. Kwa hivyo mimi nauliza kwa heshima hiyo. Ya pili, tunaweka fedha mingi sana katika